Katika mpango wa ukuaji aliokuitia Bwana, tegemea kupigana vita vingi. Tegemea kupigana vita. Tukishaongea mambo ya vita ndio watu wananyong'onyea. Hakuna maisha bila vita. Maisha ni mapambano. Na tukija kwenye habari ya kwenda mbinguni ndio kuna vita nyingi. Okay, ujumbe wetu leo unasema katika mpango wa ukuaji aliokuitia Bwana, tegemea kupigana vita vingi. Tegemea kupigana vita. Tukishaongea mambo ya vita ndio watu wananyong'onyea. Hakuna maisha bila vita. Maisha ni mapambano. Na tukija kwenye habari ya kwenda mbinguni ndio kuna vita nyingi. Watu walioko mahali hapa wana maono makubwa pamoja na kanisa lao, tuna maono makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na vita hutaki kusema? Hata kama hutaki. If we are going to make progress greatly, we will face many battles. Hallelujah. Hata kama tunaliogopa sana hilo neno vita, lakini Biblia imesema waziwazi. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 na wa 4 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hilo neno la Mungu, sio mimi. Hatufanyi nini? Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kuna vita lakini sio ya mwili. Mstari unaofuata.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Wow. Sasa kwa hiyo kuna silaha za hivyo vita, na hizo silaha si za mwili, bali hizo silaha zina uwezo katika Mungu hata kufanya nini? Ngome ni mahali ambapo adui amejikita kiasi cha kwamba ukimpiga kwenye ngome umeshamshinda. Sasa Mungu ametupa silaha za kuangusha ngome katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ninapoongea habari ya vita, it is very clear in the scripture. Iko wazi. Kwa hiyo siongei vitu vya kukutisha, naongea vitu vya uhakika vya kukusaidia tujue tunakwenda wapi. Haleluya. Haleluya. Na neno la Mungu linatuambia wazi kwamba vita vimekuwepo na vita ni vingi katika kila mahali ambapo kulikuwa na mtu anataka maendeleo. Ikitamkwa hapa, mtumishi wangu, nitaje jina au nisitaje? Taja ile jina lako. Nimekupaka mafuta kuanzia leo 1 2 3. Yaani kuanzia siku hiyo unaingia kwenye vita. Niliwaambia watu asubuhi kwamba Daudi hakuna vita ambayo iko recorded aliyopigana kabla hajapakwa mafuta na Samuel. Alipopakwa na mafuta akaanza na vita ya kupigana na kumuua simba, ya kupigana na kumuua dubu. Akafikiri ndio amemaliza kumuua simba na dubu, akafikiri imeisha. Ikaja vita ya Goliati. Alipomuua Goliati akafikiri imeisha. Ndio vita vikaibuka vingi kuliko kawaida. Mfalme Sauli na jeshi lake la watu zaidi ya 3,000 anamfuata Daudi. We mtoto wewe. Hao akina mama wanaimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Wewe ni nani wewe? Akaingia kwenye vita nyingine. Why? Because of the anointing. Why? When he was anointed, the battles, the challenges begin. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa hajui hivyo. Yaani baada Mungu anatuitia kila vita inayoinuka lazima uishinde. Bwana asifiwe. Na unapoishinda unaona utukufu wa Bwana, unashangilia. Ukimaliza kushangilia inainuka nyingine. Kwa hiyo unaposhangilia usikae kizembe. Wengine mnafanyaga na sherehe, wacha wewe. Hizo sherehe zinatengeneza vita. Jipange. Kwa sababu katika kila sherehe adui anasaga meno, utaniona. Lakini wanaosimama wakimtumaini Bwana wanashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anatuletea neno kwamba katika kuongezeka kwako, Bethel City Church BCC, katika ukuaji wako, katika malengo yako makubwa, utapigana vita vingi. Na watu mlioko hapa, kila mmoja ana maono yako makubwa. Mwingine una maono ya miaka 3, mwingine maono ya miaka 5, mwingine miaka 10. Your great vision Is creating many battles. Na kila vita lazima uishinde ili ufikie kule unakoenda. Joshua 10 mstari wa 40.
Yoshua 10 mstari wa 40, neno la Mungu linasema, basi Yoshua akaipiga nchi hiyo yote, nchi ya vilima na nchi ya Negebu na nchi ya Shefela na nchi ya matelemko na wafalme wake wote. Hakumwacha aliyesalia hata mmoja, lakini akawaharibu kabisa wote waliokuwa wavuta pumzi, kama Bwana Mungu wa Israeli alivyoamuru.
Akawapiga wote waliokuwa wavuta nini?
Pumzi.
Maana Sajilo, wavuta pumzi ni watu wote waliokuwa hai. Hakuwaacha waendelee kuvuta pumzi. Lakini neno linasema pale kumweka salama Joshua kama Bwana alivyokuwa amemwagiza. Hakufanya kinyume na Bwana alivyomwagiza. Bwana aliagiza ukipiga hiyo miji usibakize mtu, wala kondoo wala mbuzi. Tunafahamu habari ya Joshua. Vita yake ya kwanza ilikuwa mji gani? Yeriko. Aliishinda Yeriko kwa kishindo. Yeriko ilikuwa mji mkubwa sana ambao ulikuwa una ngome kubwa sana. Wataalamu wanasema, wanatheolojia waliofanya utafiti wanasema ukuta ulikuwa unauzunguka mji wa Yeriko ulikuwa na upana wa mita 2.5 3, upana wake huo ukuta. Alafu ulikuwa mrefu sana kwenda juu kama mita 8-9 hivi. Ndio maana hata wale wapelelezi walipotumwa, wale watu wanaolinda walinzi wa kuta walikuwa wanakaa juu wanaangalia, hivi vijamaa vitaingiaje hapa? Wanaingiaje hapa? Huu kuta, hii ngome imejengwa miaka nenda rudi na tumekuwa salama. Lakini neno la Mungu linasema kwamba walipoona mto Yordani umewafungulia mlango kama lango la ikulu, wakayeyuka. Kama mto uliokuwa umefurika umesimama kushoto na kulia, na wana wa Israeli wakapita pakavu, ambao walikuwa zaidi ya milioni. Yeriko wakatetemeka, wakajua kwamba hapa kuna kitakachotendeka ambacho sio cha kawaida. Na Joshua tunaambiwa alipokuwa akijipanga jinsi ya kuiteka Yeriko, katika sura ya 5 tunaona kwamba akakutana na mtu aliyekuwa na upanga, na Joshua akamkabili, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeitwa kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kukua, kila changamoto inayojitokeza mbele yako ikabili kama askari. Kila changamoto ikabili kama komando wa Yesu. Ushindi tunaoupata sio kwa majina yetu. Majina yetu yangekuwa na nguvu, hapakuwa na sababu ya kuokoka. Lakini kwa sababu majina yetu hayana nguvu na yana expire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaambia, unaenda wapi? Naenda ofisi fulani. Ile ofisi huwezi ukaingia mpaka umtafute fulani, mtu fulani atakaye kuintroduce kule. Mwaka huu ukipewa jina hili, mwaka kesho kuna jina jingine. Lile la kwanza limeshakufa. Yana expire. Lakini kuna jina ambalo hali expire. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jina ambalo hali expire. Lilikuwepo wakati akina Paulo, lipo wakati wetu na litaendelea kuwepo kama Yesu atachelewa, hata kwa wajukuu na vitukuu vyetu litaendelea kuwapa nguvu wale wanaomtumaini. Haleluya. Tunasimama kwa ujasiri kupigana vita katika hilo jina, na katika hilo jina pekee tutaendelea kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale tulioitwa kwa ajili ya kukua, kuongezeka. Najua wako wengi ambao umeitwa kwa ajili ya kukua na kuongezeka na kustawi. How many you are called to flourish? Umeitwa kwa ajili ya kustawi. Hebu nyosha tena mkono. Umeitwa kwa ajili ya kustawi. Mwambie aliye jirani na wewe, wewe uliyeitwa kwa ajili ya kustawi, utapigana vita vingi sana, lakini usichoke, usikate tamaa. Utashinda hii na itakuja nyingine. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Usichoke kupigana vita.
Biblia inatuambia Joshua na Caleb walihusika katika kupigana vita vingi. Joshua kabla Musa hajafariki alikuwa very relaxed, kwa sababu kila kitu alikuwa anamsikiliza Musa. Aliwahi kupigana vita moja tu wakati Musa alienda mlimani na yeye akaenda bondeni, na Musa akainua na Musa na Huru wakainua fimbo, na kadiri ile fimbo walipoinua, Joshua kule kwenye uwanja wa vita alikuwa anashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamsikiliza Musa kila wakati, lakini alipokufa Musa, Bwana Yesu asifiwe, kuanzia pale ulipotangaza umeokoka, kuanzia pale Bwana aliposema nimekuita kwa ajili ya kazi maalum, ndio shida zinaanzia pale. Kuanzia pale ulipotoa malengo, nitakuwa na project ya mamilioni, ndio pale shida inaanza. Mungu aliongea na Joshua baada ya Musa kuwa amekufa. Joshua 1 mstari wa 3.
Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno yako rahisi sana, yani hayana ukakasi kuelewa. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, nimewapa. Kwa hiyo kazi ilikuwa wewe kukanyaga tu mahali unapopataka, alafu panakuwa kwako. Si ndio? Ndio kilichotokea. Jeriko aliipataje? Alikanyaga. Alikanyaga pakawa pake. Alipambana Joshua. Yani, lakini neno linasema kila mahali mtakapokanyaga nimefanyaje? Sasa lakini practicality sio kama inadhali inavyo, sio kama maneno yanavyosema. Amesema kila mtakapokanyaga nimewapa. Joshua amepeleka wapelelezi Yeriko, wamekanyaga, lakini haikuwa. Wakarudi wakatoa taarifa, ikabidi wakajipange, ikabidi akahangaika Joshua mpaka akakutana na yule mtu aliyekuwa na upanga, alipogundua ni Bwana akasujudu, akamwambia naomba unipe maelekezo ya kuingia huu mji. Akapewa maelekezo, alipopewa maelekezo akayatii. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kufuata maelekezo. Bwana anaposema lazima tuende step ya pili. What are the instructions to conquer this city? Nipe maelekezo. Joshua, Bwana alisema mtakapokanyaga nimewapa, lakini kuna instruction. Yaani Mungu hatoi A, B, C, D, E, F, G. Anakupa A, lakini utaitafuta B na C na D mwenyewe kabla hujafika kule kwenye destination. Ninafikaje pale? Kwa hiyo Jericho haikuwa rahisi kuiteka. Walipoiteka Jericho ilikuwa ni mji mkubwa, kakaja kamji ka Ai. Kwenye mji wa Ai neno linasema mkikanyaga nimewapa. Wao wakaenda wakapeleka wapelelezi, walipokanyaga wakasema kaka mji kadogo sana. Joshua, wala usiwasumbue watu, peleka watu wachache tu, peleka tu basi, peleka tu 3,000. Joshua hataka kumuuliza Bwana kwa habari ya Ai, akawasikiliza wapelelezi, akatekeleza, akapeleka watu 3,000. Neno la Mungu linasema watu zaidi ya 30 waliuawa. Alafu wote wakarudi wamekimbia kuokoa maisha yao. Lakini neno linasema mahali nilipokanyaga na wachache nimewapa. Lakini hawakukata tamaa, walirudi kwa mwenye kazi. Bwana asifiwe. Bwana anatutaka wakati wote, pamoja na ahadi inasema mahali mtakapokanyaga nimewapa, bado kuna kazi ya kuendelea kuwa connected, kupata maelekezo zaidi. Bwana, tumekaribia kuingia Yeriko, tunaomba maelekezo, tunatekaje? Hili mji limezungukwa na ukuta mnene sana uliojengwa miaka mingi, na sisi tu wachache tu. Bwana anahitaji mara kwa mara turudi kwake. Ndiyo kazi ya maombi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaimarisha maombi ili masikio yetu yawe masikivu kutoka kwa mwenye kazi aliyetupa. Haleluya. Lazima tutaendelea kuimarisha maombi. Tutaimarisha sana maombi kwa sababu ndiyo silaha kubwa ya mapigano yetu, ili tukae karibu na aliyetutuma. Jinsi gani ya kuangusha kila falme zinazokuja mbele yetu. Joshua alipojaribu kwenda bila kupata maelekezo kutoka kwa Bwana kwenye mji wa Ai, walipigwa.
Lazima tudumu katika kuimarika na kukua katika maombi ili Bwana atupe ushindi aliyoukusudia. Bwana amekusudia akupe ushindi katika vita iliyo mbele yako. Viko vita vingi vitatokea, lakini utashinda vyote katika jina la Yesu. Kwa sababu Bwana aliyekuita ni mshindi na anahitaji watu wanaotembea na yeye wasione changamoto ya majibu kuchelewa, lakini waone ushindi wa kumiliki ambao upo kwa ajili yao tayari. Haleluya. Hebu naomba nisomee katika sura ya 10 ya Joshua mstari wa 5 mpaka wa 7.
Neno la Mungu linasema, ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali marangoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi, utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao Wagibeoni walikuwa wajanja sana. Hao Wagibeoni walipoona ushindi iko, wakaona kuna ushindi kwenye mji wa Ai, wakaona sisi hatuwezi kupigana na Waisraeli. Wakaandaa drama fulani. Kuna drama nzuri na mbaya. Wakaandaa drama fulani. Wakajifanya wametoka nchi ya mbali, wakaja na vimikate vimekauka na vibuyu vilivyochoka sana. Alafu wakafika wakasema, tumesikia Mungu anavyowapigania. Sisi tunaomba mtulinde, tuwe na agano, msitupige sisi, kwa sababu najua Mungu amewapa kila sehemu. Basi Joshua akaingia agano la kwamba hawa hatutawapiga kwa sababu wamekuja kuomba mapatano. Walipopatana tu baadaye wakaja wakagundua kwamba majamaa walikuwa hayatoki mbali, wametoka jirani tu. Kwa hiyo walipogundua wametoka jirani, wakasema sasa mbona mmetudanganya? Basi kama ni hivyo, nyinyi milele mtakuwa wateka maji na wakata miti kwa ajili ya nyumba za Waisraeli. Ndio kazi ambao waliachwa wanaendelea siku zote za maisha yao. Sasa hawa jamaa wa Gibeoni wakashambuliwa na falme tano. Akasema hawa tuwapige, wamefanya agano na Israeli, ngoja tuwapige hao. Sasa wakaomba msaada kwa Joshua, wakampelekea taarifa Joshua, Joshua tunapigwa. Elelelele. Joshua akasema tulishafanya agano, we are responsible. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maagano yako unayofanya kila mara na watu, mikataba. Angalia usalama wa mikataba ulionayo, inaweza kuingiza kwenye mtego. Joshua alilazimika kuingia kwenye hilo agano. Lakini kitu ambacho nataka ukiona hapo ni jinsi ambavyo Joshua aliwajibika kupigana vita vingi. Hapa akapigana na falme tano, zote akazishinda. Baada ya kushinda falme tano akafikiri zimeisha. Mstari wa 23 tusomee.
Mstari wa 23, nao wakamletea hao wafalme watano hapo nje ya pango, yaani mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebron na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni.
Wote hao Joshua akawafutilia mbali. Sasa utaendelea kusoma mpaka mstari wa 41, utaona vita vingi ambavyo Joshua aliendelea kupigana. Kuna mtu unaweza ukauliza kwamba hivi sasa napigana vita vingapi ndio niwe zimeisha? Kila tukio likiisha linaanza jingine, likiisha linaanza jingine. Kama umeitwa kwa ajili ya kufikia viwango fulani, there will be endless battles. Bwana asifiwe. Kwa wale waenda mbinguni, kabla ya kufika mbinguni kuna majukumu mengi ambayo Bwana ametupa, Lakini katika kila vita inayoinuka lazima uishinde. Na kila unaposhinda vita kuna utukufu wa Bwana unauona. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila ushindi, Daudi alipomuua simba akajisikia raha. Alipomuua dubu akajisikia raha. Alipokuja kumuua Goliati akajisikia raha zaidi, na wamama wakaimba na nyimbo. Alifikiri nikishamuua Goliati that was over. Vita viliendelea, vita viliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeitwa kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kukua, kuna vita vingi vinavyosimama kukuzuia usifikie ndoto zako, malengo Bwana aliyokupa, kwa sababu ushindi wa malengo yako ni kuanguka kwa ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Tunapokuwa na vision ya kukua kwa kanisa, kukua kwa kanisa kunaenda na kuwavua watu kutoka kwenye ufalme wa giza kuja kwenye ufalme wa nuru. Shetani hawezi kawaachia hivi hivi. Lazima alete vita, na vita vingine sio direct, kwamba sio vya direct, vinaletwa katika namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya vita ambazo tutategemea, kuna vita vingine vitatokea nyumbani. Nyumbani pakivurugika, utulivu utakuwa haupo. Hiyo vita ya nyumbani pia unatakiwa uishinde. Vita ya nyumbani unatakiwa ufanyeje? Itatokea vita ya watoto. Watoto wanavurugwa shuleni, huwezi kunyamaza. Hiyo vita nayo lazima uishinde. Watoto hawafanyi vizuri shuleni. Watoto wanafuatwa na maadui. Watoto hawaendelei vizuri shuleni. La, hiyo nayo ni vita, lazima uishinde kwa sababu inakudisfocus kwenye concentration. Lazima uishinde. Lazima usimame kama mpiganaji. Vita ya nyumbani maeneo yake yote lazima niishinde. Lazima uione kama vita ya kuelekea destination yako ya kukua, ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ya kiuchumi. Hiyo nayo lazima uishinde. Vita ya kiuchumi. Kulikuwa na kamix fulani kalikuwepo hapa. Tukasema kazaneni Bethel Worship, fanyeni si nini? Mchungaji, unajua hii mixer mbovu. Hii mixer haifai. James akaleta bonge la listi. Tukajipanga, tukanunua, tukafikiri ndio imeisha. Mchungaji, kuna sijui ni nini boxi. Kwa hiyo ushindi wa vita moja ni mwanzo wa vita nyingine. You buy this, you think that is all. Once you are finished, then another request comes. Ambayo ni halisia. Ili safari ya ushindi lazima iendelee. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye safari ya ushindi. We must overcome every barrier. We are committed to overcome every barrier. Na nayasema haya kwa sababu ushindi wa kanisa lazima uendane na ushindi wako wewe mshirika. I pray there must be victory in your life. Lazima pawe na ushindi katika maisha yako. Ushindi wa maisha yako ni sehemu ya ukuaji wa kanisa. Kama wewe utakuwa katika kushindwa vita vingi, kanisa haliwezi kukua. Kwa sababu wewe ni element ya kanisa. Wewe na yule ndio tunafanya kanisa. Sasa kama wewe haustawi, kanisa haliwezi kusonga mbele. Ustawi wako lazima ulete afya kwa kanisa. Na ustawi wako lazima uende na kushinda vita. Mwambie jirani yako, lazima ushinde kila vita iliyo mbele yako. Vita vitakuja, lakini you are called to overcome, to win every battles. Hallelujah. There are series of battles. All we are called to win. Umeitwa kushinda kila vita. Vita ya changamoto ya familia, vita ya changamoto ya watoto, lazima uishinde. Uwe na afya. Ukiwa na afya utamwabudu Mungu sawa sawa. Utakuwa na ushuhuda, na ushuhuda ule utamuinua Bwana na wengine watainuliwa.
Nasema Bwana, nilikuwa kwenye changamoto, mtoto alikuwa na changamoto mitatu, tukaomba tukaomba, na nyumbani tukafunga, nyumbani tukakesha, Bwana akatoa jibu. Haleluya! Tukauona ushindi wa Bwana. Hiyo ni vita umeshinda. Ushuhuda ule unainua kanisa, unainua watu wa Mungu, na watu wanapoinuliwa wanasonga mbele. Unaona kama Bwana alivyomshindia ndugu yangu yule, na mimi atanishindia katika vita nilionayo. Haleluya. So I'm concerned about your victory. Niko concerned na ushindi wako, mafanikio yako katika vita vinavyokukabili kama mtu binafsi, kama familia. You have to overcome all the battle. You must overcome the financial challenges, family challenges. Lazima uzishinde. Umeitwa kushinda kila vita. Joshua hakuzimia. Kila vita iliyoinuka alijipanga akijua Bwana amesema kila mahali tutakapokanyaga Bwana amenipa. Lakini kwa kupigana haitokei tu inadondoka mikononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya ardhi. Tunapopanga, tunaposema kwamba God is calling us to be a big church in great thousands, ardhi inahitajika. Ni vita nayo. Toka lini tumeandika barua hatujapata majibu? Mara faili limepotea. Mara sehemu tuliomba wamepewa wengine waliopita mlango wa nyuma. Hatukati tamaa, tunaendelea kupambana. Lazima kieleweke katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima kuendelea kupambana. Joshua hakutulia kila vita iliyoinuka. Mahali alipokosea alirudi kwa mwenye kazi, akaomba maelekezo zaidi, akapewa instruction, akarudi kwenye uwanja wa vita, akapigana, ushindi ukapatikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutashinda vita vya ardhi, vya kupata ardhi, tutashinda financial challenges zitatokea. Tukimaliza moja inatokea nyingine. Haleluya. Tunasema kwamba in 2 months time we must, lazima tuvuke 500. Tukivuka 500 we will have another problem la kuwaweka watu 500. Unaweka wapi? Na watu wakifika 500, very fast you go to 1,000. Very quickly. Where are we going to put the 1,000 people? Mlima huo nao lazima tuushinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, yani ndio, that's a life of champions. Lazima kujua kwamba tuna safari ya ushindi na kila changamoto ni mlima, lazima tuushinde. We are called to overcome every challenges, every barrier. No retreat, no surrender. Hallelujah. Mwambie jirani, hakuna kurudi nyuma. No surrender. Ninakuombea mafanikio makubwa, lakini nakupa uhalisia. Pigana vita. Lazima upigane. Lazima ukae kivita. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali tunatumia silaha zenye uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome lazima zianguke. Ngome zimeanguka. Yaani mungejua mungeliliwasha sawa sawa, lakini sasa je bwana, haya. Yaani mimi nifikiri mmeshakaa tayari kwenye nafasi zenu. Nyinyi vipi hebu siwaelewi jamani. Yaani unaona nani ndege inatafuta mahali pa kutua alafu nyinyi mmekaa tu. Tegemea vita kutoka kwa watu wasio waaminifu. Battle with disloyal people. Kuna watu wengine ambao watakuwa karibu sana na wewe lakini watakusaliti kuelekea kwenye mchakato wako wa kutenda makuu, kumwona Bwana. Utasalitiwa na watu walio karibu na wewe. Usikate tamaa. Safari ya mapambano ya ushindi inaendelea. Ha? Huyu aliyekusaliti mweke pembeni, lakini kazi inaendelea. Songa mbele. Tegemea vita kutoka kwa watu waovu na wasio Wasiofikiri sasa, wasiopanga vitu sawa sawa. Yaani kwenye family kunaweza kuona watu ambao they are always against your progress. Yaani wako kinyume tu na maendeleo na mipango yako. Unasema hivi, yani kiko straight, lakini anakuambia hamna hiyo. They are always against. Lakini mtu wako wa karibu hata huwezi kumtupa. Ni chawa aliye kwenye nguo. Pambana hivyo hivyo. Pambana naye. Hiyo vita nayo lazima uishinde. Na baki kuwa ni ndugu yako. Called to overcome. Called to conquer. Called to win. Every battle that is me. Vita kutoka kwa waongo na wadanganyaji. Watatokea tu waongo na wadanganyaji. Lini? Ilikuwa jana. Jana alikuja Baraka. Ananiambia kuna dada fulani anaitwa Skora anataka kukuona. Nikamuuliza huyo dada anatoka wapi? Nenda ukamuulize. Akaenda akamuuliza. Mara ya kwanza akasema ninamfahamu. Amekwambia uje leo, unatoka wapi? Hajaniambia lakini nimekuja tu. Ambia nenda umuulize ametoka wapi. Alivyoenda maswali alivyokuwa mengi, sasa akajifunua huo si. Mimi nimekuja tu, nilikuwa napita natafuta msaada, na jina sio la kwake. Amevaa ushungi, sio jina lake ni jingine kabisa. What was she looking for? There will be deceivers and the liars along your journey. Watatokea wengi tu, deceiver and the liars. You have to be sensitive, alert. Who are deceivers and the liars want to take me away from my line of victory? You must have your line of victory ambayo hakuna cha kukudisturb. Masikio yako wakati wewe sensitive, kwa sababu you have a divine serious mission. Uendiendi hovyo hovyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kama mpiganaji ambaye ni anajua adui anaweza kutokea kushoto wala kulia, lakini vyovyote vile ushindi ni wa kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusimame.